Mambo vipi? Hii hapa ni kwenye red carpet ya Coast Extravaganza, mziki mnene ikiwa ndo mpango mzima maeneo ya Shish Danka. Na wengi sana wamekuwa na ile tamaduni ya kuamini kwamba mziki wa bango ni mziki wa wanaume tu. Yaani ukimtoa marehemu Matilda Ngala ni ngumu sana kuwahesabu wasanii wa kike wa bango. Lakini hapa tuko naye Cindy Diva, mmoja wa wasanii wa kike wa mziki wa bango. Mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Mimi niko poa, uko poa?
Alhamdulillah.
Wasema umeamua ufike.
Kabisa.
Umfika peke yako ama
Peke yangu.
peke yako? Unajua kuna ile tamaduni yenye watu wamekuwa wakiamini kwamba mziki wa bango wengi sana ni wanaume ndo wanafanya poa. Vipi Cindy, mbona naye ameamua kuingia kwenye mziki wa bango?
Kwa sababu nataka kuondoa hiyo kasumba ya kuwa ni wanaume peke yake ndo wanaweza kuimba mziki wa bango. Wanawake pia tunaweza. Tunaweza sana.
So unaimba na band ama we ni solo artist?
Mimi ni solo artist.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi zenye umeachilia?
Kwa sasa na ngoma tatu zenye nimeachilia na nyingine iko natoka soon. Probably this week.
Hivi ni ukweli kwamba ili upate kolabo za wasanii wa bango wa kiume lazima kuna kitu kifanyike?
Uongo.
Uko sure?
Uongo.
Hawajaanza kukusumbua?
Bado. Labda bado wanajitayarisha.
Ni msanii gani wa bango ambaye wewe ukimwangalia hivi anakuvutia unasema hey, unatamani siku moja niingie naye studio ama nifanye kwa bandi yake?
Hawa wenye washatoka.
Wenye wako wote yani.
Wengi sana. Wengi. Manubaya, Ricky Melodies. Wengi sana.
Changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe kama msanii wa kike wa muziki wa bango? Ukiangalia bango wengi wenye ambao wanafanya poa ni wanaume.
Kidogo.
Changamoto gani ambazo wewe unakumbana nazo kwenye hii tasnia ya muziki wa bango? Ukiangalia wengi ambao wanafanya poa ni wanaume, lakini wewe kama mtoto wa kike umeamua kuingia kwenye huo muziki, changamoto zipi ambazo unapitia?
Changamoto nafikiri ni kukubalika na hadhira, kwa sababu wamezoea ni wanaume ndo wanawaimbia. Alafu nafikiri ni hiyo kwa sasa.
Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya hadhira inashindwa kuwakubali wasanii wa bango wa kike licha ya kwamba mafansi wengi wa bango ni wanawake?
Kidogo sijakusikia.
Unahisi ni nini ambacho kinaifanya hadhira inakataa kumkubali msanii wa bango wa kike mbali na kwamba mafansi wengi wa bango bado ni watoto wa kike?
Nafikiri ni mazoea tu. Mazoea kwa sababu wamezoea sana kuimbiwa na wanaume. Sasa kukubali sisi wanawake inakuwa vigumu kidogo. Inakuwa vigumu, lakini tukianza kujitoa, kujitoa kama hivi mimi nimejitoa, mwenzangu ajitoe. Si mimi peke yangu by the way. Kuna mwingine naye akijitoa na ukumbi kutukubali, nafikiri tutakuwa tunaweza zaidi.
Mimi nataka uongeleshe wale watoto wa kike ambao wanapenda wafanye mziki wa bango lakini kuna hofu wako nayo, unawaambiaje?
Mimi ningependa kuambia wajikaze, bidii, sala, kila kitu kinawezekana. Mtu asikuambie kuwa mwanamke akiimba, mwanamke akiwa msanii huwa ina shombovu, kama vile ambavyo wanatufikiria. Vile ambavyo wanatufikiria mwanamke akianza kuimba obvious atatumiwa na wanaume, wasanii wa bango, anakuwa na tabia zingine. Mtu asikukatishe kufanya kile kitu ambacho wewe mwenyewe uko na passion ya kukifanya.
Kwenye mitandao wakitaka kukufuatilia wanakupata kama nani?
Mimi najulikana kama Cindy Diva pale Facebook, TikTok Cindy Diva, YouTube Cindy Diva, Instagram Cindy Diva pia.
Shukran sana kwa time yako. Anaitwa Cindy Diva, mmoja wa wasanii wa kike ambao wameibuka na wanafanya poa sana kwenye tasnia ya bango. Unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii uweze kupeana support. Hii hapa ilikuwa ni Coast Extravaganza Concert. Mimi naitwa Dulla Waghetto. Ni sherehe juu ya sherehe, sherehe ni sheria, sherehe ni watu na watu ni sisi hapa.